BMG pamoja daima.
Shirika la KIVULINI tukishirikiana na wenzetu wa Amref, Benjamin Mkapa Foundation na Femina tunatekeleza mpango jumuishi wa ustawi wa mwanamke kwa wilaya ya Misungwi. Mpango huu unalenga kufikia vitongoji 724, vijiji 114, kata 27 na tarafa zote 4 za wilaya ya Misungwi. Lengo ni kutokomeza mimba za utotoni, ndoa za utotoni na aina zote za ukatili katika wilaya yetu ya Misungwi. Lakini pia tunalenga kuboresha afya ya mama na mtoto, kupunguza idadi ya kina mama wanaokufa kwa kutokana na changamoto za uzazi au ujauzito. Kwa hiyo pia tutakuwa na watoa huduma wa afya ngazi za jamii kwa kila kijiji, na tumezindua kampeni kwa tarafa 4. Tulianza tarehe 16 kata tarafa ya Misungwi, tukaja tarafa ya Usagara, leo tuko tarafa ya Mbalika. Lengo ni kutoa elimu, kutoa huduma, lakini kuweka nguvu za pamoja kuweza kutokomeza aina zote za ukatili ikiwemo mimba za utotoni, utoro mashuleni, ufaulu, kuhamasisha ujenzi wa nyumba bora, lakini kikubwa zaidi kupunguza vifo vya mama na watoto. Na utaona kupitia kampeni hizi pia katika mpango huu jumuishi tumeweza kutoa baiskeli 114 ambazo zimetolewa na wenzetu wa Amref, ambapo chini ya ufadhili wa ubalozi wa Ireland mashirika haya yanakuja kutekeleza mpango wa pamoja unaoitwa Ustawi wa Mwanamke Project chini ya uratibu wa nguvu za pamoja za KIVULINI, Amref, Benjamin Mkapa Foundation na wenzetu wa Femina wanaoshughulika zaidi na wanafunzi mashuleni. Kampeni hii imeibua changamoto kubwa zikiwemo za utoro, zikiwemo za matokeo mabovu hasa ya maandalizi kabla ya mitihani ya kidato cha 4 na cha pili. Lakini baadhi ya mambo yaliyoshtua ni tabia za baadhi ya wanafunzi wa kike na wa kiume kujihusisha na vitendo vya ulawiti na kusagana, ambapo jana viliweza kutajwa kwa kiwango kikubwa vikiwa katika shule ya sekondari Sanjo. Leo tukiwa hapa shule ya sekondari Mbalika, nao watoto wamelalamikia tabia ya baadhi ya wazazi kuwashinikiza kuwatumikisha kingono, huku wakiwa wanawalazimisha wafungiwe njiti au njia zingine za uzazi wa mpango kuwakinga na mimba, wakati athari zake ni kubwa sana, ziwe kisaikolojia, kitaaluma. Lakini mbali ya mimba, watoto hao wanaweza wakaathirika na magonjwa ya zinaa, ukimwi na wakapoteza mwelekeo wa hatima ya maisha yao. Rai yangu kwa jamii yote ya wilaya Misungwi na nchi nzima, swala la malezi ya watoto linahitaji kuwa na umakini zaidi na liwe ni jukumu la kijamii. Tulifanye kwa ushirikiano wa pamoja, viongozi wa dini, wazazi, kamati za ulinzi na usalama, kamati za shule, na lisiachiwe kuwa la mtu mmoja, kwa sababu vitendo vinavyoendelea, kwa mfano hapa tumeambiwa Mlimani, watoto wanafanywa wakiwa wanaona na kila mtu. Lakini jeshi la polisi linapaswa kubadilisha mbinu, hasa kitengo cha dawati, ni namna gani watatoa elimu, lakini na kuwa na operation maalum wakishirikiana na kamati za ulinzi na usalama ngazi ya vitongoji, vijiji na kata.
BMG pamoja daima.